Hivyo ni vitu vidogo. Ehe, kwa Singida Fountain Gate FC ni vitu vidogo. Ndugu yangu Hussein Masanga ambaye pia ni Masanza, kaka naye jina gumu yule. Afisa habari pia ni miongoni mwa afisa habari ambaye pia tutashirikiana kwenye upande wa kusisitiza swala zima tu, ili tujue tunaingiaje na tunashiriki kimataifa. Lakini mimi niko upande kwa Fountain Gate Princess, kwa hiyo mimi na ndugu yangu Hussein Masanza, ehe, kazi yetu ni moja. Wasemaji wawili kama milioni 2. Kwa hiyo wasemaji ambao wako ligi kuu wajiandae. Nikikutana na Mediali nitampiga virungu, kukutana na Ally Kamwe atakula virungu yoyote.
Yupi utampa vingi hapo?
Sasa hilo mbona halina ubishi?
Maana najua huko huko.
Usiniharibie kazi.
Sawa. Sawa K, unazungumziaje kiwango cha K?
Ally Kamwe sasa. Ally Kamwe jamaa kweli?
Eh?
Semaji la medali.
Anajiita ana medali, anasema yeye ni medali.
Sasa medali zile kamba zina visoda. Zile kamba zina visoda.
Ya kafu lakini ile medali.
Nasemaje? Zile Kariakoo zipo. Mama alitoa ndege kwa ajili ya watu kwenda kuchukua kombe, sio kuchukua kamba. Kamba Kariakoo zipo. Visoda vimejaa hivi. Ukifungua soda unapata kisoda unaweka hapa. Ni ile ni kamba ina visoda.
Kamba zinatofautiana lakini.
Sasa huyu mwandishi wa habari pia ni hizo hizo. Ila hiyo ni ya blue, ile ni ya kijani.
Mwambia mvua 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 mpe K mvua.
Ndio tofauti. Ni utofauti tu, ila ni kamba ina kisoda. Ehe.
Bwana, tumeshuhudia wekundu wa Msimbazi Simba Lunyasi hapo juzi.
Hapo kwa ndo kwenyewe hapo.
Sunderland the only one bwana ameingia kwa ajili ya kusambaza jezi za klabu ya soka ya Mnyama Simba. Pengine na wewe ulikuwepo katika ile hafla bila shaka.
Nilialikwa, nilikuwa walitaja invite.
Invited.
Yes, hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Nilipigiwa simu nikaalikwa. Wewe ni kuonekana kwamba huyu ni msemaji wa Singida Fountain Gate FC, anapaswa kuwepo hapa. Ehe, kwa hiyo nilialikwa, nilishuhudia na nikumbushe kwamba ile ni bilioni 2. Ni mkataba mnono. Hiyo ndo hela ambayo inaenda kuleta wale wachezaji wanaozima umeme. Waandishi wa habari, chajeni kamera zenu vizuri. Na hichi ndio kipindi cha kupata interview. Usajili ukianza niko free hata saa 8 za usiku unaruhusiwa kufanya interview na mimi. Saa 8 sasa utakuwa ni uongo.
Sawa, sawa K.
Lakini K bwana, tumesikia bwana umemwona lakini pale Victor Adebayo.
Nimemwona.
Amefanya kweli kweli.
Na ni kwamba tu ni msisitizo kwamba asicheze sana asije akaumia. Sawa?
Nasikia tayari huko. Kandarasi ishasoma.
Vitu vidogo hivyo. Sasa huyo ni mchezaji wa rasharasha za mvua.
Ni swala la muda.
Alafu kuna yule ambaye atahakikisha kwamba Dar es Salaam umeme unakatika. Lakini kuna yule ambaye atahakikisha bahari ya Hindi inapasuka mara mbili kama fimbo ya Musa.
Nasikia Wamba pia wamepanga kwa ajili ya kujirudisha.
Wapi?
Mwamba amepangwa kumrudisha.
Mwamba amepanga kumrudisha. Nani?
Si yule ambaye aliondoka kule.
Luis Jose Miquissone. Sasa yule si mtoto wa nyumbani. Hatutaki mtoto anyanyasike. Anarudi nyumbani, huku kulikuwa kuna raha mstarehe. Kwa mwacheni mtoto arudi nyumbani.
Na hizi ambazo ninazozipata hizi za Pape Ousmane Sakho kuelekea kule Chama.
Wapi?
Chama.
Sakho huyu tunamjua sisi au Sakho mwingine?
Yule yule ambaye jana kacheza.
Majina labda atakuwa anafanana shehe. Huyu tunamjua sisi. Yule aliocheza Sadio Mane jana tunamjua sisi.
Yule ambaye akaikiwa pasi na Sadio.
Hao sasa hivi bwana wana jini linaitwa jini mvurugano. Yaani hawaelewani. Nabi kaondoka, mitetemeko inaondoka. Yule bwana Lomalisa anaondoka. Yaani ni mwendo wa kuondoka tu. Kwa hiyo ndugu zetu wana mitetemeko. Hamjachoka tu.
K, la mwisho ili hapa tuzungumze.
Na la mwisho kweli.
Sawa. Sawa, sawa, sio la mwisho. Vipi kiwango?
Sio la mwisho.
Vipi kiwango cha mchezaji wenu Kibu Dennis katika mchezo wa leo?
Kaka amecheza vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ameperform kwa namna moja ama nyingine, ameisaidia timu kupata ushindi. Hongera kwa kila mchezaji ambaye ameisaidia timu kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo binafsi nawapongeza wachezaji wote wa Taifa Stars. Nawapongeza pia, nampongeza alifunga goli Simon Msuva.
Simon Msuva.
Yes, tuna yule mtoto wa watu jamani, tunamshukuru sana. Kiukweli anatufutaga machozi.
Apewe maua yake.
Apewe maua yake mapema kabla hajastaafu. Na tunajua ni tajiri, alipata ile bilioni 1.5. Kwa hiyo hata akiamua kustaafu hana njaa. Kwa hiyo sisi tunamshukuru, yes, lakini naamini kabisa tunavyoenda ni Niger, tuna Algeria, tunakwenda pia kupambana kwa ajili ya taifa, tunakwenda kupambania nchi na tunaamini kabisa tutakwenda kupata ushindi na tutafuzu. Swala letu la ndege jamani, msilisahau. Yaani kama kuna kipande mnatakiwa mkikate ni cha swala la Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anaupiga mwingi mwewe na katibu pia, katibu anaitwa nani yule wa TFF?
Mwewe.
Wallace Kidau. Kidau. Winifred, taja jina la kike hapa. Jamani.
Eh?
Taarifa njema. Uganda kafunga.
Sawa, mimi nani unaziona ile thank you kwa upande mwingine kwa maana kwa Yanga.
Ni nyingi.
Thank you zimekuwa nyingi leo. TK Master naye amesema thank you. Vipi unaona pale kuna yoyote ambao
Pale ni Bangala. Hamna. Wewe naye tutake lazi hamna. Sasa kuna mchezaji wa kupasua bahari pale. Kuna mchezaji ambaye atafanya umeme ukatike.
Speed zile.
Sisi na Kisinda jamani. Kweli. Sisi tunataka mchezaji sio mwanariadha. Tunataka mchezaji, Tunataka mchezaji sio mwanariadha.
Mnabadilisha ladha.
Labda nani pale mnao?
Hakuna.
Chaniki.
Eh?
Yannick.
Yannick Bangala. Anacheza nafasi ya nani pale? Ukitoa wachezaji wetu watano ambao tunawaleta.
Ondoka.
Anaambiwa wanaleta vyuma, ile thank you wanaleta zaidi.
Sasa hivi ni wamevurugana. Yaani sasa hivi ukipita Jangwani unaweza kupigwa makofi.
Kabisa.
Yaani unajikuta unacheka, unahisi unawacheka wao. Seriously. Yaani mama Hapakaliki.
Wanaleta vyuma vingine.
Kama kuna ofisi hazikaliki ni ofisi za Jangwani. Yaani ndugu zetu viti vya moto.
Wakapitishia na kombe kwenu pale.
Sawa. Kombe tena? La ligi kuu.
Ile makombe yote sisi matatu yale.
Sasa si Bwana wamelipa kodi ya miaka miwili imeisha, mnyama anarudia. Arudi kwenye baba mwenye nyumba anarudi kwenye nyumba yake. Wao ni kazi yao ni kupanga tu.
Msimu ujao utakuwaje sasa?
Msimu ujao?
Nyinyi mnataka kupasua bahari umeme uzime. Wao
Wanafanyaje? Hawana cha kufanya.
Sio wanataka kusakua kule Mamelodi kule Al Ahly kule.
Wewe nawe, yani mchezaji aache bilioni 1 aje kufuata milioni 200. Wewe nawe si utapigwa makofi? Hamna bwana hicho kitu. Mimi ninachojua ni kwamba ndugu zetu hali ni mbaya. Hali ni mbaya na ni za ndani kabisa, ni kwamba ile safu ya Wakongo ile yote ile. Ina yani sasa Mayele unauliza makofi polisi. Nabi amesema bwana anaondoka na kila mtu ambaye amemsababishia yeye amefika finali. Kwa hiyo anaondoka na bwana Mayele, anaondoka na Yannick Bangala, anaondoka na bwana tena Yannick sio anaondoka, ameomba kuo.
Kuondoka.
Unaona ndugu zetu hawana raha.
Na Joyce naye pia ameomba.
Ameomba. Na wataondoka.
Lakini
Yani ogopa sana. Yani ndugu zetu ogopa, akikwambia bwana huyu tumemsaini mkataba wa miaka 2. Ujue hiyo huo ni mtego, unadanganywa.
Mimi juzi nilipata fursa ya kupiga story na Ally Kamwe akasema Simba wamejipanga na Yanga kwa Simba wamejipanga na Azam kwa ajili ya kuibomoa Yanga.
Oh, maskini. Ndio jini mvurugano hilo. Yaani hilo ni jini mvurugano.
Wanasema wote
Hiyo sio akili ya Ally Kamwe. Hiyo sio akili yake. Hiyo sio Hilo ni jini mvurugano.
akili yake. Anasema eti Simba.
Yaani limerushwa jini pale pa. Yaani sasa hivi ukimkuta kiongozi wa Yanga ukimshika mkono akwambia niache kichwa changu. Vitu vikaliki. Na sisi tunasikia raha. Hiyo yani hiyo ni furaha yetu. Yaani kuondoka kwa Nabi ni raha. Yes.
Na walitaka kwenda kumchukua Pisto. Jana wametambulishwa.
Wana hela. Labda pisto ni ile ya kwenye pikipiki. No. Wana hela ni wale jamaa waongo nyinyi. Nyinyi wale waongo bwana.
Pisto simane.
Mane. Labda mane ya hela. Ile ule mane anatakiwa au uongo kaka. Na Mungu sio Juma wala sio Asmani. Na Mungu akiamua kuadhiri hadharani wameadhirika. Jana tu mchana kweupe jana wameadhirika Kabisa kabisa.
Peupe.
Kaka acha nikushike mic yako.
Neno lako la mwisho labda unawaambia nini wewe?
Mmemaliza? Neno la mwisho.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba, mashabiki wa kikosi cha timu ya taifa?
Kwanza tuanze na Taifa Stars. Mashabiki wa Taifa Stars nawapongeza. Nawapongeza wahamasishaji wote ambao wamehamasisha hili swala. Lakini pia jamani, swala hapa wazee, tafadhali msikate kipande chochote, ni ndege.
Cha ndege.
Tuelewane hapo.
Sawa.
Sijawahi kupanda ndege toka nazaliwa. Sawa sawa mzee. Sijawahi fuatilia, sijui hata process za passport unafuatilia vipi. Nataka na mimi nitie suti nianze kufuatilia passport na naenda kununua begi la matairi. Lakini pia mashabiki wa Simba, weka bando, chaji simu yako. Weka bando.
Swala la muda tu.
Kuanzia ikiingia mwezi wa 7 ndi. Yaani ikifika mwezi wa 7.